Wasemao husema kuwa kila mja ana riziki yake ulimwenguni, baadhi huipata kwa urahisi lakini wengine hung'ang'ana na maisha. Bernard Kosgei ni miongoni mwa wanafunzi wasiojiweza ambao ndoto yao ya kusoma imetimia sasa baada ya kulazimika kusitisha masomo ya chuo kikuu na kuajiriwa kufanya kazi ya nyumbani, nia ikiwa ni kutafuta karo. Ila siku chache tu baada ya runinga ya Citizen kuangazia masaibu yake, mfadhili ambaye ni balozi wa Kenya nchini Pakistan Profesa Julius Bitok alijitokeza kumsaidia. Mapema hii leo akionekana kuwa mwenye furaha isiyokuwa na kifani baada ya kufikishwa shuleni kwa madhumuni ya kuendeleza masomo yake.
We commit ourselves today as Ambassador Bitok Foundation to support him through his university education by paying both his tuition fees and his upkeep.
My dream of being a great engineer is now kicking on, and I'm very much happy for what God has done to me. Thank you also for the Citizen TV for highlighting my story and ensuring that I'm settled at school.
Kwa upande wao, naibu chancellor Profesa Mulati pamoja na mkuu wa wanafunzi wamesema kuwa ni furaha kubwa kwao kuona Bernard Kosgei hatimaye ataweza kutimiza ndoto yake na kuwa wako tayari kumsaidia kivyovyote vile katika safari yake ya masomo.
As JKUAT, we cherish engineers and agriculturalists. For the sake of the country, we need to be innovative in order to survive.
I'm happy to say it will be possible in the coming semester to try and accommodate Kiplagat, also to alleviate part of the challenges that he's having.
Bernard alikuwa anasomea uhandisi wa kimitambo katika chuo kikuu cha Jomo Kenyatta hapa jijini Nairobi. Ufadhili huu utampa fursa ya kuifikia ndoto yake na hatimaye kuinua familia yake. Hassan Farah, Citizen Nipashe, Nairobi.